Kamatia Lwanda Magere, shujaa wa Kiluo aliyetesa sana Wanandi, akaja kufa kizembe kama sisimizi kwenye mguu wa tembo. Mimi naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kuungana nasi kila siku, kama leo ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Wewe kama ni Mkenya nakupa shukrani sana, kwa sababu kuna mengi sana mtayakumbuka, kuna mengi sana mnayafahamu, inawezekana hamuyafahamu kiundani zaidi. Lakini mfahamu Lwanda Magere, shujaa wa Kiluo aliyetesa sana Wanandi akaja kufa kizembe sana. Lwanda Magere alikuwa ni shujaa na kamanda wa jeshi la Wajaluo aliyeweza kuongoza kupambana na maadui zao Wakalenjini. Wakalenjini ni kabila ya Kinailoti iliyoko nchi za Afrika Mashariki katika bonde la Ufa. Huyo ndiye Lwanda Magere bana. Ila Wanandi ndio walikuwa hasa maadui zao, lakini katika kila vita Wanandi walikuwa wanachapwa vibaya sana, tena walikuwa wanapigwa kipigo cha mbwa koko. Cha ajabu Wanandi walikuwa wanapigwa Wanandi wengi sana, lakini cha ajabu ilikuwa ni kamanda mmoja tu, na huyo ndiye Lwanda Magere. Enjoy. Kama una karanga ama una popcorn, kaa chini taratibu na kuletea historia nzuri sana kumhusu kiumbe huyu. E bwana, Lwanda Magere ni mtu hatari sana. Wanandi walitafuta mbinu na dawa za kumwangusha Lwanda Magere bila mafanikio hata siku moja. Hivyo waliamua kumuozesha binti yao mzuri sana, binti kutokea katika kabila la Kinandi, kwa lengo la kutafuta amani na kumaliza vita na ugomvi kati yao na Lwanda Magere. Lakini hilo halikusaidia, kwani baada ya miaka michache tu kulizuka vita ya Lwanda Magere na Wanandi. Kama kawaida, aliweza kuingia uwanja wa vita na kufanya maafa makubwa sana. Wanandi walipigwa na kuchapika vilivyo. Lwanda Magere alikuwa na manguvu ya ajabu sio kawaida. Hatimaye Lwanda Magere alipoletewa yule binti mrembo sana wa Kinandi, chifu wake alimwambia usimuoe. Ila Lwanda Magere, kwa sababu binti huyo alikuwa ni mzuri sana, kama ambavyo unawafahamu Wanandi, wamejaliwa kwa bongo bongo, sijui ni wape kabila gani. Ila Lwanda Magere hakuweza kukubaliana na kitu kama hicho, akaweza kumuoa binti huyo mzuri sana, binti wa Kinandi. Siku moja Lwanda Magere aliumwa sana na alihitaji tiba ya haraka sana, kwa sababu mke wake mkubwa alikuwa hayupo na alikuwa yuko mbali na maeneo ya nyumbani. Hivyo mke wake mdogo ikabidi achukue jukumu la kumtibia mume wake mpendwa Lwanda Magere, mbabe ambaye anawapiga sana katika kabila lao. Baada ya kuelekezwa dawa za kutosha wakati wa kumtibia, Lwanda Magere alimwagiza sehemu ya kumchanja kwa kisu, ila maajabu ilikuwa ni kwenye kivuli chake na haikuwa mwilini mwake. Just imagine, mtu anayekusumbua siye mtu ambaye unamuona. Kitu ambacho unakizalau ndicho sicho. Imani za kishirikina zimeanzia toka kipindi hicho bana. Aisee, mambo haya yapo. Afrika tunatisha sana kwa ushirikina. Afrika tunatisha sana kwa imani. Mkewe alipokichanja kile kivuli aliweza kushtuka sana na kushangaa alipoona damu zinatoka katika kivuli hicho. Tena zilikuwa ni damu nyingi aisee, wala sio chache. Siri mkewe akaweza kufahamu. Hatimaye siri hiyo akashindwa kuivumilia. Hivyo usiku huo aliweza kutoroka na kwenda moja kwa moja kupeleka habari njema kijijini kwao kuwa siri ya nguvu zote za Lwanda Magere zipo kwenye kivuli chake na sio katika mwili wake. Ndio maana walikuwa wakimpiga sana, alikuwa hapigiki ujamaa. Ukimpiga uwezavyo, aisee, ni lazima atawazuru Wanandi wengi, lakini yeye kamwe hawezi kuzurika. Habari hizi zilisambaa kama moto wa nyika katika kabila lote la Wanandi. Baada ya miaka michache kulizuka tena vita kati yao, vita kati ya Wanandi na Lwanda Magere. Na raundi hii tena Wanandi waliweza kupigwa vibaya sana na kuchapika vilivyo na kukaribia kujisalimisha. Lakini askari mmoja wa Kinandi alikumbuka ile siri ya kivuli, akarusha upinde wake ukachoma kivuli cha Lwanda Magere. Lwanda Magere aliweza kuanguka na kufa ghafla. Mwili wake ulibadilika na kuwa jiwe. Just imagine, mnapigana na jiwe, mna akili kweli nyie? Jiwe hilo lilikuwa ni jiwe zuri aisee, jiwe ambalo ukifika huko Kenya utaenjoy sana kupata historia yake. Wanandi walifurahi sana kwa kumwangusha Lwanda Magere, na huo ndio ukawa mwisho wake. Jiwe hilo lipo huko Mto Nyando, Muhoroni, Kisumu, Kenya. Limekuwa kivutio sana cha utalii kwa sasa, linapatikana huko Kenya. Asante sana kuendelea kuenjoy nasi. Kila siku tutakuletea story mbalimbali na story zote ambazo zinakufurahisha, story ambazo zitakuelimisha, story ambazo zitakufanya ubongo wako kuwa mwepesi na kufahamu mambo mengi ambayo yanaendelea duniani. Mimi naitwa jimmygodfrey. Hii ni Real Time TV. Hautofanya makosa kamwe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe kupata habari zetu na historia mbalimbali zenye kukusisimua na zitakurudisha nyuma miaka mingi sana ambayo inawezekana ulikuwa umeisahau. Shukrani sana. Panapo majaliwa tutakutana tena. Enjoy siku yako na kutakia uwe na siku njema. Bye bye.